Garments in the spirit realm. Nguo najisi katika nchi ya kiroho. Before something happens in the physical realm, it happens in the spirit realm. Mavazi yanadhihirisha huyu mtu ni nani. Mavazi inapatiana kitu inaitwa identity, utambulisho au kutambulisha. Ukiwa unaendesha gari, uone askari mama hata awe mkonda kabisa na ako na kofia white, afanye hivi, utafanya nini ukiwa dereva? Kwa nini? Authority. Hata awe mwembamba namna gani, ile crown anabeba, akifanya hivi utasimama, kwa sababu mavazi yake inaonyeshana authority katika barabara, traffic police. Ukienda jela pale King'ong'o maximum, mavazi ambayo imevaliwa na hawa watu inatambulisha nini? Mahabusu, mfungwa. Kwa hivyo ukimwona humuhumu utajua huyo ni mfungwa. Ukienda katika garaji hawafai masuti, kuna nguo ya garaji na iko imejaa oili. Yule mtu ni nani? Habebi sindano, habebi sireji, anabeba screwdriver na chuma zingine nzito, na ukimuona utajua huyu ni mechanic. Vivyo hivyo naona watu katika asili wamevaa hizo nguo. Katika nchi ya kiroho watu wamevikwa, wamevalishwa manguo ili shetani awatambue. Na hata pia Mungu anawavika nguo zake ili awatambue. Kuna watu kati yetu wameokoka, lakini tukitoka hapa tu, dada na ameoleka, anafuatwa na wanaume msururu, kwa sababu ile nguo amevaa katika nchi ya kiroho inaonyesha umalaya. Atikuja, I'm ready, I'm available. Amevikwa na shetani. Ukiona unaonaga mikosi hivi hivi na kukemewa na watu ovyo ovyo, kuna nguo umevaa, na hiyo nguo tutaifanya nini? Tutazichoma hizo manguo ili watu wa Mungu waweze kuashiriwa. Unaona mtu amefunga saumu, ameenda siku nyingi, siku 5, 7, lakini anafuatwa tu na mapepo. Siku moja tuko na pastor mwingine ambao nilikuwa nimelea kijana yangu anaitwa Pastor Zakari. Tumetoka siku hizo tulikuwa na kanisa huko stage ya Nyahururu iko ya juu. Tumetoka nikamwambia twende tukakule lunch mahali fulani. Nikapita. Tukafunga gari tukatoka. Mwenda wazimu akaanza kusema, wacha kunichoma. Wacha kunichoma. Hawakujua ni nini naendelea, lakini mimi niko hai katika nchi ya kiroho, ninajua ni nini. Ananiangalia hivi, anaondoka. Anafanya, anaweka macho, anafunga kama ya mtoto mdogo katika uoga. Wacha kunichoma, wacha kunichoma. Mimi sikuongea. Tukapitana tukaenda. Tukakula. Tukitoka tukakutana hapo, ndio walijua. Akasema, "Ai, wacha kunichoma. Ai." Shh. Ni nini hiyo? Kwa sababu katika nchi ya kiroho mapepo ambayo yanamkalia yananiona. Yanaona mafuta, yanaona moto. Na ni kweli alikuwa anaona moto. Nataka niongee na mtu. Nguo ile umevaa katika nchi ya kiroho ndio imezuilia hatima yako ifike. Nguo ile umevaa katika nchi ya kiroho ndio imezuilia ukaoleke. Kwa sababu kuna watu wamevaa nguo ya wajane, wamevaa nguo ya mjane. Kuna mama ambaye alikuwa anaitwa Tamari, akaoleka. Hiyo boma ilikuwa ya mzee anaitwa Jude. Akaoleka na kijana wa kwanza, kijana akaaga, walikuwa hawajazaa. Baba yao akampatia kijana wa pili, pia yeye akafanya mabaya. Nitaongea ndani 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 ndani, mambo ya ndani sana. Aliambiwa na baba yake, endeleza uzao wa kijana yako. Hakuzaa, alikuwa anaendelea anamwaga nje. Hii maneno ndio inaingia vitu inaitwa kodom. Mungu akasirika, akagoga yeye, akakufa. Ikabakia kingine kandogo, kalikuwa primary.
Siku hizo miaka yako nasema alikuwa mtu kama primary. Mwanamke Tamari akaambia na baba yake, utangojea huyu. Akasema nitangojea. Akiwa mwaminifu, hakuzini, hakuondoka katika hiyo mboma. Lakini siku ikafika, kijana akaleta kifua, akawa barobaro. Mzee hapatiani kijana. Naye mzee aliogopa kupatiana huyu kijana kwa sababu aliona atakufa kama wale wengine. Kuna wamama wanabeba manguo ya kifo, wakipatiwa mwanaume, mwanaume anakufa. Akipatiwa wa pili, mwanaume anakufa. Katika Biblia kuna yule ambaye akaoleka na wanaume 7 wa baba moja na mama moja, wote wakakufa. Kwa sababu gani? Mama alikuwa amevaa nguo za muchari, kifo. Naye mama akasema, hii mambo iko na shida. Mzee ikawa wakati umefika, akaenda kutoa manyoya kondoo zake. Naye mama huyu Tamari akasikia, akatoa nguo yake ya ujane, akajivika veil, akavaa nguo zingine kama kahaba, akaenda mahali ambapo baba yake mkwe alikuwa anapitia katika jangwa. Naye baba yake alikuwa mke wake amekufa kitambo, akaona mwanamke akafikiria this is a shrine prostitute, lakini hakujua ni mtoto wake. Mambo ikafanyika. Lakini msichana alikuwa na hekima, akaitisha buzi, akaitisha dhamana, akamuuliza, ndio nitakubali, lakini utalipa nini? Mzee akamwambia, nitakulipa mkokojo huyu na nitakupatia my seal. Seal ilikuwa pete, ilikuwa inavaliwa na matajiri. Akampatia pete, seal ya family, na akampatia mkokojo. Mzee akaenda zake. Mama akaondoka bio, akarudi bomani ya mzee yule yule yule, akavaa nguo zake za ujane, akakaa. Alafu mambo ikaanza kutendeka. Ai, mzee akasema kuna dhambi katika boma yangu. Mzee akapiga makelele, akaenda katika malango. Hapo ndipo kulikuwa kumekaa wazee ambao ni judges. Akasema, msichana aliyekuwa na kijana yangu ametenda dhambi, ametoka nje, ako na mimba, ako vipi? Kesi ikawa. Mama akakuja, akaulizwa, wewe mjamzito? Akasema ndio. Utapigwa mawe? Akasema kabla nipigwe mawe nipatiwe nafasi hata mimi nijitetee. Niko na mali iko hapa, niko na hii mkokojo, niko na hii pete ya silu, itafutwe mwenyewe. Si akaibika, kwa sababu silu inaonyesha Judy ni muhuri, ni kama kitambulisho, inaonyesha familia hiyo. Mkokojo wa yule mzee. Mzee akasema, hai, kweli huyu mtoto ako na haki kuniliko. Akaibika sana. Nilipeana hiyo hadithi nikitaka kusema kuna nguo zinaitwa za mjane. Zakaria 3 verse 1 to 5. Zakaria ni nabii wa Mungu. Naye Mungu akamuonyesha Yoshua ni mtumishi wa Mungu. Akamuonyesha Yoshua katika nchi ya kiroho, nguo zile amevaa ni nguo ziko na uchafu, ni nguo najisi, filthy clothes, defiled clothes, nguo ambazo ni najisi. Mungu akamfungua Zakaria macho ya kiroho aone zile nguo ambazo Yoshua anavaa. Hizi nguo ambazo Yoshua alikuwa anavaa na ni kuhani wa Mungu zilikuwa najisi. Na hivyo tunaonyeshwa ya kwamba shetani amesimama mkono wa kuume, alikuwa amekaa hapo ampinge, amkatase asikaendelee. Kuna watu kwa sababu ya zile nguo wamevaa, shetani amekaa mkono wao wa ushindi. Shetani amekaa katika mkono huo wa kuume akiwapinga kila jambo wakianza kufanya inakuwa resisted, hawaendelei, inawekwa chini. Joshua alipingwa na shetani, kumaanisha hangeendeleza jukumu zake ambayo amepewa na Mungu za kiroho. Wewe umeokoka na umejazwa na Roho, lakini shetani amesimama mkono wako wa kuume kwa sababu ya mavazi ambayo unavaa, anakupinga. Ikiwa hutaki kupingwa, Ni lazima ujielewe ni nguo gani unavaa katika nchi ya kiroho. Siku kukuwa na homa ati Saturday ndio unakuwa na homa. Lazima ujue huyu ni shetani anakupinga. Lazima uelewe ni nini ambayo inakuresist. Hallelujah. Ukienda kazi katika wiki, katika katikati ya wiki, mahali umeajiriwa, mahali unaendaga job, unaamka mapema kwa sababu unajua ukikosa kufika huna mshahara. Lakini nasema kwa God utakuja tu kama muujiza, just like a lizard. Hata wengine wanatoanga shuhuda zingine funny. Nguo zangu zilikuwa chafu, zilikuwa hazijakauka. Mtu mzima kama wewe, ndevu ziko kichwa, matiti iko mbele, wewe ati nguo ilikuwa haijakauka. Mtu mzima. Imagine wewe ni nani ukisema hivyo? Si inaonyesha hapo kuna utoto wa kiroho. Na hii utoto wa kiroho inakuja kwa nini? Unapingwa. Zakaria alionyeshwa nguo ambazo Yoshua alikuwa amevikwa na shetani katika nchi ya kiroho. So Zakaria saw in the spiritual eye level. Kuna macho ambayo ni ya kuona nchi ya kiroho. Na hiyo ndio tunaomba tufunguliwe, so that we can hear, walk and do things in the spirit realm. So Joshua alionyeshwa na Mungu, si mtu mwingine. Na wewe ukiomba utaonyeshwa na Mungu. Atakuonyesha yale mambo ambayo yanatendeka katika nchi ya kiroho, na utaona zile nguo ambazo umevaa. Nguo ambayo Joshua alikuwa amevaa, it was a filthy cloth. Nguo ambayo najisi, filthy, disgustingly dirty. Na hivyo ndivyo watu wengine wapo. Unaomba unasema, oh Holy Spirit come. Anakuja wapi? Na kuna vudo. Imagine. It cannot, the Holy Spirit cannot come. Unasema, oh God, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo. Anajua, mimi naita hiyo ni majina yangu. Lakini where am I coming? Hiyo harufu yote ninakuja wapi? Na ndiposa Mungu akaambia wana wa Israeli wakiwa katika mahali walikuwa wanakaa, ukitaka kwenda choo, chukua jembe, toka nje ya ua, fukua, enda choo, funika, rudi, ili nikitembea kuwatembelea usiku nisione hiyo najisi. Joshua alikuwa na hiyo uvundo. Na kuna watu dipoza, unaona mtu hawezi akavutia, cannot attract anybody. Is a good lady, fearfully and wonderfully made. Full of Holy Ghost, demon crusher. Lakini hiyo harufu ile inatoka kwake. Ameweka koron mzuri, physically yako sawa, lakini katika nchi ya kiroho ile harufu inatokea. Hakuna mwanaume ako na akili nzuri anadhubutu kumkaribia kwa sababu ya uvundo. Unaona mtu anakaa kuanzia mtoto, hakuna mwanaume maiga karibia yeye. Ni uvundo. Ile nguo amevaa katika nchi ya kiroho, very repairing, inafukuza mwanaume. Vile vile mwanaume, hakuna mwanamke angemkaribia kwa sababu ile nguo amevikwa na shetani. This is the truth. Na hiyo nguo ni Mungu aliamrisha malaika, mtoeni hizo nguo na mpige kireba katika kichwa na muweke nguo ya white. Alafu akasamehewa iniquities, akasamehewa, akaondokewa na ile mkosi. These are practical scenarios, biblical scenarios. Number one, katika Acts 19 mstari wa 13, kuna wale wanaume saba ambao ni wana wa Skeva, the seven sons of Sceva, wakaenda kutoa pepo. Zilikuwa ndani ya mtu mmoja. Wakaenda, in the name of Jesus, toka. Walikuwa saba. Yule mwanaume akaangalia akawauliza, ninamjua Paulo, najua Yesu. Who are you? Ninyi mko wapi? Aliona nini? Aliona nguo zile walikuwa wamevaa, walikuwa wamevaa nguo najisi, na walikuwa wana Skeva alikuwa high priest, alikuwa kuhani. Usione baba yako mama yako ni kuhani usifikiri atakuambukiza. Ni lazima ulipie gharama, uwe mtakatifu, uwe na haki, righteousness, ili mapepo yakikuona wanaona nguo ambazo ni za kifalme, nguo ambazo ziko na moto wa Bwana, na watatoroka. Mashetani waliokuwa ndani ya yule mtu wakaruka, wakararua wale wanaume, wakawatoa zile nguo, wakawararua, wakararua mwili, damu ikatotoka, wakakimbia wakiwa na birthday suit. Hawakuwa na nguo, wakakimbia wanaume saba, wametoroshwa na mwanaume mmoja, wametolewa mavazi.
Hapa kuna ufunuo. Walikuwa wamevaa nguo kama hizi. Wamevaa, wamejifanya wameokoka kwa sababu baba yao ni kuhani. Lakini shetani anakujua tabia zako wakati uko peke yako, na atararua ile manguo umevaa umejitwika ya kujifanya umeokoka, atakurarua na utakuwa uchi. Nguo ambazo ni za uchi, nguo ambazo ni za wenda wazimu, wakatolewa nguo, mavazi, wakaenda uchi, wakakimbia. Number 2, Mark 5:1. Marko 1 mstari wa kwanza. Kuna huyu mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Legioni. Legioni alikuwa na anakaa makaburini na alikuwa na watu wao. Walikuwa anamuweka nguo, anararua, anatoa, anakaa uchi, anajikwarusa, anakaa makaburini. Wanakuja tena, wanamuweka nguo, anararua, anakaa uchi. Kwa sababu alikuwa amevikwa nguo permanent za kukaa uchi, nguo ambazo ni za kijipepo. Mungu atusaidie. Ukitizama mtu utajua huyu ni nani. Na hapo ndipo wanasema huyu ni mwenda wazimu. Si ati wanamdharau, ni vile amevaa. It's true. Wengine hana nguo, wengine anavaa nguo fani fani, wengine huvaa nguo za kike na ni mwanaume. Mwingine anakaa akana upande mmoja ni uchi, anaweza vaa suruali ambayo iko na upande huu, upande huu hakuna, upande wote ni kamba tu. Kwa sababu ni maguo amevikwa na shetani. Hizo manguo sio mchezo, amevikwa, amevalishwa. Mungu atusaidie. Ya tatu, Samueli wa kwanza 28:14. Wakati Sauli amekuwa mfalme, alikuwa anaogopa Mungu, anaheshimu Mungu, anaenzi Mungu. Wakati alikuwa amekaa mzuri na Mungu, alikuwa ameamrisha wote wanawake ambao wako na pepo, they are called diviners. Diviners. Alikuwa amesema wote wauawe. Ndiposa huyu mwanamke akaenda kujificha mahali inaitwa Endori. Na Sauli akataka Samueli kwa sababu alikuwa nabii na alikuwa amekufa. Akaenda huku ili ainuliwe. Mwanamke akaona mtu ambaye anatoka chini kama shimo, mtu ambaye amevaa mavazi ya kikuhani ambaye anaitwa manto. Na hapo ndipo akauliza mwanamke, huyo anakuja mwanaume amevaa nguo gani? Akasema manto. Na ndiposa Sauli akajua huyu ni nabii Samueli ambaye ameinuliwa. Kumaanisha nini? Hiyo nimeileta tujue kuna nguo za makuhani, kuna nguo za prophets na manabii, kuna nguo za manabii. Na hata ukienda katika nchi ya kiroho wanatambulikana na hizo nguo ambao Mungu amewavika za kinabii. Kuna nguo za kikuhani, kuna nguo za kiusherati, na hizo nguo zote zina yule ambaye anavika watu. Za kisherati ni shetani, za wachawi ni shetani, za kikuhani, za utakatifu, za haki ni Mungu wetu. Kwa hivyo hapa tuelewe vizuri sana. Wewe nataka ujiulize, mimi nimevalishwa nguo gani? Hiyo ndio nataka ujiulize. Umevikwa nguo gani? Ile mambo unapitia pitia kila siku inakuelezea nguo ile unavaa. John 19:23-24. Nguo ya Yesu ilikuwa ya kipekee. Ilikuwa haikuchonwa. It was seamless. Na mpaka wa leo hakuna mtu ambaye amewahi vaa nguo kama hiyo. Ni kanzu ambayo ilikuwa haijachonwa. Na wakati maaskari waliiona wakasema, haya, hii hatutararua kwa sababu haijachonwa. It was seamless. Tuipigie kura tuone nani ataenda naye, because ilikuwa ya kipekee. Nguo ya Yesu ni ya kipekee. Na hapo ndipo tunaona katika Ufunuo, hata wewe ukimaliza safari yako mzuri utavikwa nguo ya white. Ambia jirani yako, nguo ya white. Nguo ya Yesu ambaye atatuvika sisi tukimaliza vita, tukimaliza vita sawa sawa, na tuwe tumeokoka, tuwe tumekaa katika wokovu na furaha, sio kuvumilia kuwa tumeokoka. Tukuje maombi asubuhi saa 12 na saa 11:30 na tutoke, tukuje mkesha, tufanye kazi ya Bwana bila kuchoka. Ile nguo tutavalishwa ni nguo ya white, na tutaandikwa jina mpya ambayo ni God analijua, na wewe utalijua siku ile.
Hata usiende mtumba tu kuchukua tu nguo tu na vitu vingine ya kuweka kichwa, hujui ni nani. Utakuwa ukinunua na pesa yako, unanunua nguo za kishetani. Ununue kitu unaelewa lugha. Naweza vaa teacher inasema huyu ni mkuu wa shetani. Na unaendaga tu. Na unajua upande ule mwingine wanakujua. Sebo, sign, wanajua hii ni ya kishetani. Wanakufuata tu. Na watakurecruit. It is true. Watakurecruit. Bwana Mungu atusaidie.